Hello good people, karibuni sana. Oh my God guys, after wishing awa majamaa wenye waliiba pesa, awa majamaa wa Wells Fargo wenye waliiba pesa ya Quickmart, after wishing them all the best, after wishing them, yani waende wakule 94 million zenye waliiba Quickmart, yani tumewawishia all the best, ha? Na tukawaombea at the DCI wasiwashike. Yani even I can't imagine vyenye watu walikesha usiku na mchana kwa peji ya DCI wakisema we wish you all the best. Yani endeni kabisa, endeni mkule hizo pesa na amani. Go and enjoy Christmas and happy New Year. And here now we are. Yani majamaa wameshikwa. Ah, sasa hii ni kitu gani? Imagine, hebu angalieni hizi pesa. Hizi pesa zote au majamaa wameshindwa kuzinini, kujificha. He, but acheni niwaambie, saizi ndio nimejua mkono ya serikali ni mrefu. Kama mtu hawezi jificha akiwa na hizi pesa zote, pesa yani zinaweza peleka mtu kila each and every point of all corner of the world, mahali anaweza taka kuenda, anaweza enda na hizi pesa, but hao majamaa wameshindwa kujificha kabisa. Imagine ati wameshikwa Nairobi tu, yani hata wako wametoka Nairobi. Ai, yani hiyo kitu mimi imenistua. Yani najaribu kufikiria hawa majamaa, kwani hakuna mahali pengine walikuwa tu wanaona, walikuwa wanaona tu Nairobi. Si hata ili wangeshikiwa tuseme wameshikiwa Nakuru ama wameshikiwa Mombasa, yani ingekuwa another case. Imagine majamaa waliiba hizo pesa zote alafu akaendelea kukaa tu pale Nairobi. We, lakini acheni niwaambie, hey, ogopa serikali, ogopa serikali. Na ndio nashangaa because DCI wamesema kuwa hawa majamaa pesa yenye wameshikwa nayo ni 9 million. Na hii 9 million imejaa kwa mtungi venye mnaona hapa. Yani ndio mpaka nashindwa, kwani 9 million ni pesa mingi aje? Just imagine all this money zimejaa kwa mtungi ni 9 million. Na hizo pesa zingine zote ziko wapi? Because majamaa wameshikwa. So that means hii nini iko na watu wengi, so kuna watu wengine bado wako huko wako na hizo pesa walikuwa wamepangana. He jamani, saizi hata ndio nakuja kurealize hizi pesa kumbe zilikuwa mingi. 94 million. Yani unajua zikitajwa zinaonekana ni kidogo, but vyenye nimeona hizo pesa 9 million zikiwa kwa mtungi, ai nikasema hao majamaa kweli. Yani walikuwa au walikuwa waomoke milele. Hizo pesa ni mingi watu wangu. Yani pesa imejaa kwa mtungi, ingine iko na ma suitcase at 99 million. We, nawaambia watu wangu Kenya, zile vituko. Yani mi nimecheka. Yani kwa sikuwa nafikiria hao watu watashikwa. Mi sikuwa nafikiria. How on this earth, yani unashikwa ukiwa ushaamua kuiba. Ha? Umechukua pesa ukweli umechukua na si pesa kidogo. Umepata hiyo nafasi. Umeamua. Then unakaa tu pale unashikwa. And for me ni wale watu waliwaishia watu wangu. Where are you now? Yani hamukuambia hao majamaa mliowaishia all the best, but hamukuambia wajifiche vizuri. Now see, wameshikwa hiyo pesa yote. Lakini sasa hiyo pesa ingine yote iko wapi? Because saizi they were 94 million. Saizi zinapatikana 9 million. That means kuna 85 million. 85 million sasa ndio yenye haiko, iko wapi? Na majamaa wameshikwa. Maybe hao majamaa watasema mahali hizo pesa ziko, ama maybe watanyamaza tu, watu wenye wameachia wakule hizo pesa. We, mambo ni mengi, wakati ni mchache watu wangu. We, hey, lakini Kenya kuna vituko. Kuna vituko because I'm just thinking of kupata hizi pesa zote, au majamaa washaamua, washaiba hizi pesa zote, but they can't run far. Yani wanakaa tu hapo Nairobi. Alafu unajua kuna ile gari walikuwa wametumia, by the way, majamaa kuna mmoja anaitwa Patrick Kitonga na mwingine anaitwa Mungetha Dweki. Sasa hao ni wale wa majamaa wa Wells Fargo. Alafu sasa kuna majamaa wengine wamepatwa wakibadilisha gari rangi, unaona? But hiyo gari ni yenye ilisaidia au majamaa after waliweka zile pesa wakachukua sasa hiyo gari ingine, na Au majamaa wenye walipatwa wakibadilisha rangi, mmoja anaitwa Michel Matoro Jeru, Mkikuyu, na mwingine anaitwa Samuel Onyango, na kuja Mjaruo mmoja Ndwiki, Mugetha Ndwiki. We jamani, so au majamaa wameshikwa, au walikuwa wanabadilisha gari, namba plate, rangi, wameshikwa wakijaribu at least kuibadilisha. Si hata wangeenda tu waitupe mahali, cause walikuwa na pesa, wangeenda tu waitupe hiyo gari, maybe ni gari tu maybe ya 1 million, wangesema tu hiyo 1 million ipotelee, wasave hiyo pesa ingine. But unajua maybe pia waliona wataletea mwenye hiyo gari shida. We, nakwambia Kenya mambo ni mengi, wakati ni mchache, but big up to the DCI, big up to the DCI, cause hao watu wamejaribu, and that is a very very good lesson ya watu wenye wanapenda vya bure. It's a very very good lesson. Kwa nini hawa watu hawata nini, hakuna mtu mwingine ataenda kuiba pesa kama hizo akifikiria hatashikwa. Saizi hata ukienda kumwibia mtu, unamwibia na unajua kushikwa utashikwa tu, utashikwa hata ufanye nini utashikwa. Ai, mkono ya serikali ni mrefu. Saizi ndio nimeamini. Ai, hizo pesa ni mingi. Haki hao watu wangekuwa washaenda washavuka boda kama tatu hivi ama nne, Waende wajivijari huko. Ai, na hizi hata nakwambia hata wangetoka, tuseme maybe wametoka Kenya waende wakae Tanzania, hiyo ni pesa wangetumia for many years na wajijenge huko. Lakini hata akili yangu ni kidogo tu kama yao. We, lakini acheni niwaambia watu wangu, kitu ya bure huwa haisaidii. Unaona hao majamaa hata hawajaenda mbali, Ni hapo tu na wakashikwa. So we, hiyo ni noma, ni noma, ni noma watu wangu, but big up to the DCI, wamefanya kazi poa. You know, that means at least there is hope. Yani kuna hope ya kuishi Kenya. Unajua the moment hii wizi imekuwa hivyo, na unaona venye watu waliwa congratulate, yani ni kusema watu wengi wanaweza fanya hivyo. Just know ile hata kama ni kampuni, ni watu wametoa pesa zao wameweka pale, you know, they have gone through a lot kupata hizo pesa, alafu mtu anakuja anasema ataomoka na pesa zao one day. So big up to the DCI, wamefanya kazi poa to arrest these majamas and let's hope hata hizo pesa zingine zitapatikana and tukomesha hii kitu. Wizi, wizi, wizi jamani, Kenya ni kubaya. Kuwe na wakati mwema, much love and take care. See you in the next video. Bye bye.